Wakati Diamond Platnumz akifanya show yake ambayo ilifanyika Kijitonyama, viwanja vya Leaders pale. Show hiyo ilikuwa imeandaliwa na kampuni fulani hivi ya vinywaji. Sasa wakati show yuko katikati, Diamond Platnumz aliweza kuongea kitu na akawa ametaja kwamba kuna baadhi ya watu walioshika mkono kama Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko na wasanii wake wa sasa hivi kama Zuchu pamoja na D Voice. Sasa kitu hiki bwana kiliweza kumkwaza Harmonize, lakini Harmonize ya kukaa kimya kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare post hii na kuandika kwamba nilimtoa, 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 ndiyo kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. Akaweka emoji ya kucheka. Harmonize ndicho alichokiweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kusikia maneno aliyoongea Diamond kwenye stage wakati wa show yake. Sasa kitu kilichomkwaza Harmonize kwa Diamond ni ile issue ya kuwa anasema mara kwa mara kwamba amemsaidia Harmonize. Sasa Harmonize hakuweza kuvutiwa na jambo hilo, lakini Diamond alikuwa asemi kwa ubaya, ni alikuwa tu anataka kuwapandisha wasanii baadhi kwenye stage, lakini ikabidi azungumze hivyo kwamba vijana wanapeana fursa, mambo ya hapa na pale, lakini Harmonize yeye aliweza kucomplicate. Lakini haikuishia hapo. Baada ya Diamond kuona majibu ya Harmonize katika peji za Instagram, Diamond pia aliweza kumjibu kupitia Insta story kwa kuweka posti hii na kuandika kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanawe, asa mali sina mzee Konde, acha nijivunie, nyinyi ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu, sasa kina Ibra, Macvoice na wengine. Kwenye 15 years nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Hayo ni maneno ya Diamond na tunafahamu akiwa ametumia hapo mistari ya nyimbo moja ya Harmonize ambayo ameimba, lakini yeye ameweza kuitumia kama kumpa majibu bwana Harmonize na kumuomba kwamba miaka 15 ya kusherekea angependa kumwalika Harmonize na wasanii wake wote wakiwepo kina Ibra pamoja na kina Rich Mavoko kina nani, kama alivyokuwa tag hapo chini bwana, ili waweze kusherekea kitu walichobarikiwa. Bwana, issue haikuishia hapo. Harmonize aliweza kumjibu tena Diamond kupitia Insta story na kuandika, tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Akaweka emoji za kucheka. Anyway, haiwezekani kuja kutokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and have it. Akaweka emoji ya mshangao. Harmonize akamalizia kwa kuandika Mondi wazali pasingetosha, kisha akaweka emoji za kucheka. Ni maneno ya Harmonize, sijui anamaanisha nini, lakini ni moja ya majibu aliyemjibu Diamond. Tunafahamu majibizano yamekuwa ya hapa na pale. Ningependa pia kupata komenti yako hapo chini. Je, anachokifanya Diamond kila wakati kusema kwamba amemsaidia Harmonize na sio kwa ubaya, je, ni kitu kibaya au vipi? Hebu weka komenti yako hapo chini. Na je, Harmonize anapoleta complain nyingi sana kuhusiana na swala hili imekaa vipi? Weka komenti yako, usiache kusubscribe kwa taarifa kila wakati.